Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, popote pale ambapo unapotutazama, ni matumaini yangu mtazamaji hujambo na mzima popote pale ambapo ulipo. Nikukaribishe tena katika vipindi vyetu mbalimbali na vipindi hivi leo tena tuko naye Sheikh Msame. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Mtazamaji mpendwa, karibu sana Sheikh. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali? Habari za majukumu?
Salam, alhamdulillah, nashukuru.
Karibu tena Sheikh.
Ahsantum, shukran.
Asante. Mtazamaji, nikushukuru hasa katika mada muhimu ambayo tumeizungumzia, mada ya uharamu wa nyimbo. Tunakushukuru kwa kuweza kushare, kulike juu ya maudhui hiyo, lakini pia mchango wako tumeuona na tunauthamini, na tunakuahidi akipenda Mwenyezi Mungu, siku hadi siku tutaendelea kuboresha ili uweze kupata mafundisho ya dini yako ya Kiislamu kwa wakati muwafaka inshallah. Sheikh, kwa kweli mada yetu ile ambayo tumezungumzia uharamu wa nyimbo imegusa sana jamii
Ndio. Alhamdulillah, tunashukuru.
na hususan vijana.
Ndio.
Comment zilikuwa nyingi sana, jitahidi kuandika na kupongeza, lakini jambo la kushukuru Mungu pia na kutuombea dua. Tumegusa mada muhimu pia ameweza kufahamu pia dufu na miziki hii na ala za mziki, alhamdulillah.
Naam, sana.
Asante mtazamaji, tukukaribishe tena katika sehemu nyingine, na leo tutakuwa tukizungumzia vunja jungu. Hili ndio ambalo tulikuwa tunalizungumzia hapa studio. Moja kwa moja Sheikh, tungependa kujua kwanza nini vunja jungu?
Aya, vunja jungu ni dhana fulani ya vijana ambayo imeibuka. Mara nyingi sisi watu wa dini tunasema kwamba Ibilisi ndo anotia wasiwasi na kuhamasisha watu kwamba watu wafanye madhambi yao kabla Ramadhani haijaja.
Naam.
Kwa hivyo wanayaaga yale maasi, kama neno lenyewe lilikuwa vunja jungu, yani kile jungu unakivunja unakuwa huli tena, mchana hupiki tena. Kwa hivyo hapo mwanzo ilikuwa katika masuala ya kula kula tu kwamba tunakivunja jungu leo, kwa hivyo tunakula Ramadhani tutakuwa hatuli. Afu baadaye ikaingia vijana kuchukua na wanawake na wanaume kwenda beach, ikaingia timu za mpira sasa hivi vile vile kupiga miziki, kwenda beach, kufanya maasi. Kwa hivyo sasa imetanuka ile dhana, imekuwa kwamba tunaingia mwezi wa Ramadhani, hatuwezi kufanya maasi mwezi wa Ramadhani, kwa hivyo tunayaaga maasi kabisa, halafu tena ndipo tunaingia katika mwezi wa Ramadhani.
Na labda Sheikh, kwa uzoefu wako, hili neno vunja jungu ni la muda mrefu.
Naam. Ndio. Ndio.
Watu wa zamani walilitumia kama tunavyoona au kulikuwa kuna wafadhali?
Watu wa zamani walikuwa nayo pia vunja jungu, lakini wao ilikuwa katika masuala ya makulati zaidi, kama ilivyo lenyewe vunja jungu, kwamba wanapikwa pale, watu wanakula, wanashiba kabisa, sema jungu leo tumelivunja.
Kwa maana ile maana imepinduliwa sasa.
Sasa shetani akamwambia kama kwa nini hamwendi out? Kwa nini hamlewi kidogo? Kwa nini hamzini? Kwa nini? Kwa hivyo sasa ikatanuka ile dhana ya vunja jungu sasa kutoka katika ile asili yake, sasa ikaja katika asili ambayo ya sasa hivi.
Asante. Mimi naweza kujua zaidi kwa sababu mimi kijana napata fursa pia kukaa na vijana wenzangu.
Ndio. Ndio.
Kiukweli kama ulivyotoa ufafanuzi hapo awali, tumekuwa tukishuhudia vijana wengi mwezi mmoja au wiki mbili kabla Ramadhani wanaanza michango kwa ajili michango ile ya kwenda mara nyingi kwenye fukwe za bahari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanaanza kuchangisha wanawake na wanaume, na viko baadhi ya vikundi wanawake bure, kwa watu kubeba gharama zile zote za chakula, za kukodi mziki, kukodi gari ni wanaume.
Ndio. Ni wanaume.
Na mara nyingi kila mtu anakuwa anaenda na
Ndio.
wanachukuzana wanachukuzana kike kiume.
Ndio, ndio, ndio.
Mkusanyiko kama huu Sheikh, ambao sasa jamii sasa inaona ni jambo la kawaida, nini hukumu yake? Nini dini inasema juu ya mambo kama haya?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Maida aya ya pili, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tahillu sha'air Allahi, msivunje heshima ya alama za dini. Vile vile wala shahra al-haram, wala miezi mitukufu, msivunjie heshima yake. Aya hii ilikuja katika wakati ambao Waarabu walikuwa wanapigana katika miezi mitukufu na imekatazwa kupigana.
Naam.
Kwa hivyo hufanya fujo la kupigana kwanza kabla ili mwezi mtukufu utakapokuja wasipate kupigana.
Mm.
Lakini vile vile wakiona vita vyao havijesha, kwa hivyo wanaendelea pia na katika ule mwezi mtukufu wanaugeuza, wanaupeleka mbele.
Mm.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakataza.
Naam. Mm.
Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, kwa hivyo hairuhusiwi kukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa mambo ya maasi, kwa sababu ni mwezi mtukufu, unatakiwa ukaribishwe kwa mambo matukufu. Kwa hivyo kufanya vunja jungu kwa ajili ya kutoka auti wanawake na wanaume, au mambo yote ya mkusanyiko wanawake na wanaume, mambo ya ngoma, miziki, hayo yote ni mambo ya haramu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu. Kwa hivyo unatakiwa ukaribishwe kwa mambo ambayo ni matukufu, sio mambo ambayo ni maovu.
Kuna jambo jingine, hasa wamiliki wa radio na television huwa wanafanya matangazo ya aina kama hii kwa kuaga mwezi, kwa kwenda kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wanatangaza vunja jungu pale,
Ndio, ndio.
yani Ramadhani kwa kukaribisha mwezi wa Ramadhani kutakuwa kuna show disco mpaka majogoo.
Mwezi wa Ramadhani. Ya. Ndio. Ndio.
Kutakuwa kuna wasanii kutoka sehemu mbalimbali watakapo pale, yani kwa kisingizio kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio, ndio. Ndio. Mtukufu wa Ramadhani.
Je, kwa Muislamu hasa ambaye sasa mimi ni Muislamu, ana hukumu gani ya kutumia chombo chake cha habari kuweza kukashifu miongoni mwa jambo haya matukufu ambayo tunazungumzia hapa?
Ya. Ndio. Ya, hapo itakuwa yeye ameshirikiana na watu ambao si Waislamu katika kuharibu Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan tardha anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum.
Mm. Mm.
Mayahudi na manasara hatukuridhieni mpaka mfate mila zao. Kwa hivyo mtu yoyote anayetangaza vunja jungu anakuwa anatangaza kuharibiwa kwa dini ya Kiislamu, anatangaza kudhalilishwa kwa Uislamu, anasaidia na yeye katika kuudhalilisha dini ya Kiislamu.
Mm. Mm.
Sababu dini ya Kiislamu tofauti na dini nyingine.
Mm.
Dini nyingine wao sherehe zao wanafanya mambo ya maasi, lakini Uislamu, mambo ya Kiislamu yote ni matukufu. Kwa hivyo na mwezi wa Ramadhani ni mtukufu, haiwezekani sana useme kwa kukaribisha mwezi wa Ramadhani kutakuweko na disco, kutakuweko na hichi. Na mimi nafikiri kwamba katika suala hili mamlaka pia ziingilie, kwa mfano labda mufti na mashekhe na vitu kama hivyo, wasiruhusu redio kutumia neno Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni jambo la dini, ni jambo tukufu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kama watu wana disco lao watangaze disco lao tu basi, lakini Ramadhani isiingie, kwa sababu huwezi ukasema bwana, sasa hivi kwa ajili ya kujitayarisha na swala basi kutakuwa na disco kwanza.
Mm.
Sasa itakuwa ni jambo ambalo kinyume kinyume, maana mambo ya dini yote ni mambo matukufu. Kwa hivyo huwezi kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mambo ambayo ni maovu, na wale wanaofanya hivi mapato yao yanakuwa ni haramu, lakini wanasaidia katika kuvunja dini ya Kiislamu, kwa sababu waliokuwa si Waislamu wao wanajua kwamba Ramadhani tayari, kwa hivyo tunakwenda kuwapigia disco Waislamu. Kwa hivyo kutakuwa hakuna tofauti baina ya Uislamu na dini nyingine, ambayo dini Uislamu tunasema ni dini haki, ni dini sahihi.
Mm.
Sasa wale wataslimu vipi wakati wanashirikiana na nyinyi katika yale yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza?
Asante. Tukiwa tunatamatisha,
Ndiyo,
kuna baadhi ya watu mbalimbali wamekuwa wakivunja jungu kwa namna tofauti.
ndiyo,
Wako wanaokwenda katika fukwe za bahari wakalewa wakazini, lakini yupo mmoja anasema yeye anavunja jungu kimya kimya, anamwambia mwanamke ambaye wazina, Ramadhani inaingia, kwa hiyo nachokitaka tuwage, lakini tutumie wiki nzima tukae, tufanye, tukae pamoja, tufanye mambo kama haya, kwa sababu Ramadhani hatutaonana.
ndiyo, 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 ndiyo,
Na kweli Ramadhani ilipoingia hakupita.
ndiyo,
Labda kubwa atakuwa anapiga piga simu, unaendeleaje na hivi, nimekutumia iftari yako na mambo kama hayo, au mengine iftari utaona katika vipindi vinavyokuja.
ndiyo,
Sasa almradi anavunja jungu kwa maasi, Ramadhani inakuja, mambo yangu sitoyapata, nipige kabisa.
Kabisa. Huyo hukumu yake inakuwa ni sawa sawa, ni haramu. Wale wanakuwa haramu zaidi kwa sababu wamefanya kwa pamoja. Lakini mtu yoyote yule ambaye Ramadhani inakuja na hajaacha maasi yake, alafu ikaingia Ramadhani, alafu ikatoka Ramadhani bado ana maasi yake, mtu huyo hakupata fadhila za Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, mtu yoyote ambaye Ramadhani itakuja na itakuwa Ramadhani si sababu ya kusamehewa madhambi yake, yani itafika Ramadhani hajasamehewa, basi huyo mtu ameingia katika, amekosa rehma za Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Jibrilu akaomba hiyo dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin.
Amin.
Kwa hivyo dua hiyo moja kwa moja itakuwa imepita. Kwa hivyo mtu yoyote yule ambaye Ramadhani inaingia bado ana maasi yake makubwa, kwa mfano ya zinaa, kwa mfano ya kulewa, Alafu atakaa kimya kimya mwenyewe anavunja kreti 7, 8, 8, 9.
Naam.
Kwa hivyo Ramadhani inajizuia, bado huyu mtu hajatubu. Inatakiwa mtu arudi hasa kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Yaani watu tumuogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maovu kama haya mtu ya mwanamke ayaepuke kabisa. Bora jambo la maana la kufanya sasa hivi, labda tunawashauri aoe kabisa kabla ya Ramadhani, awe na mkewe basi. Lakini kwamba tunaagana kidogo Ramadhani au unakwenda kuaga chupa kidogo Ramadhani alafu baadaye tena nitarudia tena, ina maana hii Ramadhani itakapoingia wewe utakuwa hukukubaliwa funga zako.
Asante mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Hili ndio lengo la kuanzishwa kwa channel hii ili kuweza kukufikishia ya dini ya Kiislamu popote pale ambapo ulipo duniani. Mtazamaji, kama tulivyomsikia Sheikh, yule ambaye Ramadhani itaingia na imalizike hakupata msamaha katika Ramadhani, huyu amekula hasara. Sitarajii kuwa nami na wewe tutakuwa miongoni mwa hao. Mungu atunusuru, tuipokee Ramadhani vizuri na tuikaribishe vizuri kwa furaha, tuipende Ramadhani na tuendelee kutukuza tunu za Kiislamu. Tukushukuru sana mtazamaji, lakini usikose kuwa nasi sehemu ya pili. Tuangalie sasa ni upi mrisho wa halali. Asante Sheikh, jazakallah khair.
Assalamu alaykum warahmatullahi.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.